Yangu ya leo, ajenda yangu kubwa ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tayari kiutendaji, watendaji wetu hapa waliendelea kufanyia kazi mara baada ya sisi kuondoka na Makamu wa Rais. Nishukuru kwa kutambua kazi nzuri inayofanywa na wenzetu wa RUWASA wanaosimamiwa na Injinia Sanga, wameweza kufanya kazi kwa wakati. Tulipita tarehe 25 Novemba, lakini kwa maelezo ya RM by tarehe 29 walianza kufanyia kazi tatizo hili la pampu ambayo ilikuwa inasababisha gharama kubwa za uendeshaji, na mara zote gharama za uendeshaji zinamtesa mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi, ambaye ndiye ambaye amelengwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupunguziwa gharama hizo. Kwa hiyo tunapokuwa na vifaa vya kazi vinavyosababisha ongezeko kubwa sasa la uchangiaji wa huduma, tunapotosha na tunaondoa ile dhana kamili ya Mheshimiwa Rais, lakini waliweza kufanya kwa sehemu yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tu kwamba changamoto ya bili za umeme kwenye taasisi za serikali tunafahamu ipo, na kwa sisi Wizara ya Maji, mitambo yetu ya maji kwenye vyanzo mingi mikubwa inatumia nishati ya umeme, na inapotokea changamoto kama hii ya kuwa na pampu ambayo tayari yenyewe kabla hujairuhusu kutoa huduma tayari inakudai fedha nyingi, kweli uendeshaji unakuwa ni mgumu. Poleni sana kwa tatizo la kukatiwa umeme kwenye kile chanzo. Kwa hiyo ziara yangu kwanza ni kuja kuhakiki zile pampu zimefungwa, na mimi natamani nizione kwa macho, na wanasema kuona ni kuamini zaidi, pamoja na kwamba taarifa wameshanipatia, lakini natamani kufika pale kwenye chanzo, itaniongezea pia mimi uhakika wa ninachokiongea hata ninapokuwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini tutoe pole kwa wakazi wa Ukerewe, walichelewa kupata maji kwa sababu ya tatizo la umeme, lakini tumshukuru Mungu, sisi kama wizara tumeweza kuhakikisha umeme umerejeshwa hapa leo hii asubuhi, na tunasikia mitambo inanguruma, maana yake inapeleka maji kwenye tenki ambalo litaenda kusambaza maji sasa kwenye viunga vyote vya watumiaji. Kwa hiyo kwenye hili tunasema kazi tuliyopewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi kama wizara, hususan mimi binafsi ambaye niliongozana naye, imekamilika. Hili ni moja ya agizo lake, lakini bado tunaendelea kuona kwamba agizo lake la pili, usambazaji wa maji kwenye mji wa Nansio, na wenyewe pia tunaendelea kufanyia kazi mapema iwezekanavyo. Katibu mkuu ataanza kuleta fedha kwa awamu. Watu wa MWAUWASA wameomba milioni 350, lakini sisi tutaletea kwa awamu. Tutaanza na milioni 100 ili tuanze kupanda package ya kwanza ya mabomba, watu waje kuanza kufanya kazi. Wakati wanaendelea kufanya kazi, tukipata fedha tena wataendelea kuletewa mpaka eneo lote liweze kufikiwa na wananchi wapate maji majumbani. Na tunafanya hivi sio kwamba tunafanya tu kwa sababu tuliagiza na Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini tunafahamu fika ndiyo dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anatamani kuona wanawake hawateseki na kubeba ndoo kichwani, na hili tunalisimamia usiku na mchana sisi kama wizara, wanawake wasibebe ndoo kichwani. Lakini kupitia kazi hii nzuri, nipende kusema nampongeza sana RM Mwanza, ameweza kufanya sehemu yake kusimamia mitambo imefungwa vizuri, na tatizo lile la umeme ameweza kupunguza milioni 10 juzi, na ndio maana leo baada ya kufuatilia imeweza kuwa rahisi kukaa mezani na meneja wa TANESCO wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo RM, tuendelee kuona kwamba hili deni ndani ya wiki 3 linaisha, na DM ambaye yuko hapo Ukerewe, tunafuta deni la zamani kwa sababu tulitumia ile pampu kubwa. Sasa umeshafungiwa pampu ambayo tunakutarajia uweze kukusanya, utumie uwezo wako wote na wenzio ofisini. Fuatilieni kadiri watu wanatumia maji, mtu aweze Japo mlilirithi kutoka kwenye halmashauri, lakini tayari RM amejikomiti na sisi kama wizara tutahakikisha kwamba linafutika. Hatutaki kusikia hapa tena umeme unakatwa, kwa sababu umeme ndio chanzo tunachokitegemea hii dhamira njema ya Mheshimiwa Rais iweze kukamilika. Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Joseph amekuwa ni mwakilishi mwenye utendaji kazi uliotukuka. Mheshimiwa Mbunge, nakupongeza na wananchi wa Ukerewe ninawapongeza kwa kuwa na mwakilishi anayeweza kuishi maisha changamoto za wananchi wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tutaendelea kushirikiana. Tatizo lako, tatizo la wananchi ni tatizo letu sisi serikali, na hatupendi kuona tatizo linaendelea kuwa sugu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru kwa ushirikiano, tutaendelea kuona hii changamoto inakwenda kuisha.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kutujali wananchi wa Ukerewe. Tulikuwa tunapata shida kubwa sana ya mitambo ya kusukuma maji, lakini alisikia kilio chetu, katoa pesa, pampu nyingine zimepatikana pamoja na umeme kukatwa, lakini vile vile Wizara ya Maji ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri na naibu wake walipambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tatizo hili linaondoka, na leo baada ya wiki kadhaa za umeme kukatwa, leo umeme upo na maji yanapatikana. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na kuja kuangalia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini dhamira yake njema ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Ukerewe wanaondokana na tatizo la kutopata maji ni dhamira ambayo inaonyesha utayari wake kushughulika na matatizo ya wananchi wa taifa hili. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Fikisha salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, tunampenda sana. Karibu tena, sisi wananchi wa Ukerewe tupo tayari kumuunga mkono, kupambana naye usiku na mchana kuhakikisha kwamba shida za wananchi wetu hasa kwenye eneo la maji tunazitatua, wananchi wanapata maji kutoka mabombani